Wewe Rango. Wewe unafanya nini hapo? Nakuuliza wewe. Hapo unafanya nini?
Mzee wa mtaa kachoka kuishi mwenyewe, mke alimkimbia miaka imeenda kimya kimya yeye.
Nasema hivi mwanangu, mimi na wewe tutakutana nyumbani. Hapa siwezi kusema chochote kile. Nyumbani ndo tutaongea mimi na wewe.
Mzee wa mtaa kachoka kuishi mwenyewe, mke alimkimbia miaka imeenda kimya kimya yeye. Kila jioni kijiweni analia na bia mkononi, lakini moyo wake ukangukia singaro wa mitani. Mtoto wake nayeni kijana wa mahesabu, ana style ana drip, wasichana wanampenda.
Kwanza hebu niangalie kwanza kuongea na wewe mwanangu. Eh?
Hivi unajua mzee unazingua?
Nazingua nini sasa? Sikwambia niangalie nitakuongea na wewe. Mimi naweza kuja kuongeaje na wewe wakati wewe umeangalia huko umenipa kichogo, mimi unanisikiliza au unisikilize wewe mtoto?
Ila wazee wengine wanazingua. Au unataka uniambie nini? Haya niambie.
Nisikilize nikwambie, eh? Nataka nikwambie hivi. Kuna kitu nataka nikwambie mwanangu.
Kitu gani ananiambia kama sio kuniharibia mzee?
Nikwambie nini? Mimi kwanza nakuona wewe wa ajabu mwanangu. Wewe unahangaika hangaika na mabinti watoto wadogo tu watoto wadogo wadogo. Kazi yako ndio hii mwanangu. Wewe umemleta mwanamke huyu, kesho huyu, kesho huyu. Mimi nataka nikukabidhi kitu wewe ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako.
Humu ndani una sheli humu?
Nani?
Una sheli?
Sheli? Sio sheli.
Una gari ya ulisi unataka kunilisisha labda nikaendeshe barabarani mimi na
Hapana, hapana. Nataka nikukabidhi uchawi mwanangu.
nini?
Uchawi.
Hey, yaani mzee bwana. Hey! Hebu rudia tena.
Nataka nikukabidhi uchawi mwanangu. Upate na wewe kuendelea, unaruka juu, unaenda Sumbawanga wapi unaruka. Kama naufanya mimi na ungo. Nakaa.
Wewe uchawi ulisika kwa babu yako, yani unakuja kukuta uchawi umelisishwa kwa babu, kwa babu, kwa babu kuza, babu yako wewe ndio unao. Hayo uchawi unalisisha unisaidie nini?
Wewe ukigombana na vijana wako unaweza kuwaroga ukawaua.
Eti uchawi. Yaani uchawi wa kizamani kabisa ndio unataka unilisishe. Leta uchawi wa 2000 ndio unipe, naenda benki naiba hela.
Uchawi gani huo 2000?
Sasa uchawi ambao hata nikienda kuiba benki wataniona na unanipa uchawi nisaidie nini?
Mimi nimeishi kwenye uchawi huo mwanangu miaka karibuni 80 mpaka nimewazaeni nyinyi na mama yenu. Niko kwenye uchawi huo. Kwa hiyo nataka ni wewe mwanangu nikulisishe uchawi huo. Usema nini eh?
Ili na mimi ni kazi yake napenda vitoto vidogo kama wewe.
Mimi napenda vitoto vidogo. Sasa nasema hivi, kati ya wewe na mimi tuone wewe msichana nani atakayeanza kumpata.
Unasemaje?
Ndio hivyo nimekwambia.
Wewe mzee wewe nisikilize. Yaani kama hutaki tuwe kama Mandonga na Mwakinyo. Yaani wewe endelea kama unavyofanya na ujinga wako unaofanya huo. Alafu utaniona.
Mzee wa mtaa kachoka kuishi mwenyewe, mke alimkimbia miaka imeenda kimya kimya yeye. Kila jioni kijiweni analia na bia mkononi, lakini moyo wake ukangukia singaro wa mitani. Mtoto wake nayeni kijana wa mahesabu.
Ulikuwa unaomba maji alafu huna hela. Sasa kama huna hela na hapa ni nyumbani, kwa nini kwanza uombe maji? Yaani hakuna haja ya kusema kwamba si huna hela, huna nini, hapa ni nyumbani. Kachote pale maji, bomba lile pale.
Rango, anunulie sigara dukani hapa. Hapo dukani mwanangu.
Fanyeje? Kuna sigara mzee? Yaani wewe kama mimi na mgeni hapa.
Ndio. Mgeni huyu mwache utamkuta tu huyu. Kwani mimi na meza sasa.
Yaani mzee, mimi na mgeni hapa afu natuma sigara.
Ni sasa huyu mgeni mimi nitamtafuna. Wewe nenda utamkuta mgeni wako.
Ewe kama mimi nakwambia mzee una
Nenda kanunulia sigara dukani hapo mara moja, wacha maneno bwana. Ni mgeni huyu utamkuta, wewe nenda kanunulia sigara utamkuta huyo.
Kanunulie sigara mara moja hapo.
Yaani unamfukuza mama kazi kuu unanituma mimi. Au wewe ulifukuza mama kwa sababu ya makusudi.
Kanunulie sigara bwana, mbona maneno mengi wewe baba wewe vipi?
Mzee unazingua basi.
Mgeni huyu utamsubiri, atakusubiri hapa sasa hivi mpaka kesho yuko hapa hana ataondoke huyu. Nenda. Sasa wewe mama, yule ndo mchumba wako unamtaka yule. Yule mwanangu mimi. Yaani ana nini yule mwenyewe mpaka unaenda anakutogoa. Wewe unamkubaliana nini mwenyewe? Rasta tu zile. Na wewe umevizika kabisa mwanangu. Sasa nikwambie kitu, msikia? Hebu achana na yule mtoto. Mimi na roho mbaya yule. Mimi huyu ndani nataka kumfukuza yule. Hela yenyewe hana, kila kitu nampa mimi, suruali nimemnunulia mimi, shati nimemnunulia mimi. Juzi kaniibia hela online, sijui ndo kakuletea wewe 30,000. Yule mtoto yule. Mimi nataka kwa nini usimchukue mimi mama? Eh? Kwa nini usimchukue mimi kijana mwenzio?
Wewe si mzee.
Kaka.
Mzee kabisa
Ah, mama unakosea mzee, mimi kijana kabisa mwanangu, yani tuko rika moja na wewe mama, mzee gani huyu tena mama? Ah. Kwanza sisi wazee ndio wazuri basi. Unakubali eh?
Mzee mzima ananitangaza mimi. Wewe mzee kumbe kuna haya.
Haya tena. Wanangu bwana ba.
Kwa dingi.
Eh. Sasa mbona wewe umerudisha hela? Sigara iko wapi?
Kwani wewe jana kuambiwa kama leo ni kucheza mtaro?
Mtaro wa nini? Kile mtaro unanihusu nini mtaro baba? Mimi nakutuma sigara. Sasa sigara na mtaro unahusiana na nini?
Maduka yote yamefungwa.
Wewe mtoto mbona wewe kama sungura vile, mbona hivi kwa nini lakini? Mjanja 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 mjanja.
Wewe mzee leo maduka yamefungwa. Sasa wewe sio unaona wapi?
Ndio mwai mgeni wako eh?
Kachome majani.
Mtoto siku hizi haya bwana. Haya bwana, mgeni wako huyo hapo, mgeni wangu.
Oya dingi. Kile chako kimekosekana, basi tupishe mimi tuongee.
Niwapishe? Niongee na nani sasa mimi?
Kwani umenikutana nani?
Na huyo mgeni wako. Sasa niwapishe hapa. Au nyinyi ndio mnipishe mimi nenda kupumzika hapa.
Ya mzee una visa.
Wewe mchukue mgeni wako nzeni mkaongelee huku, nipishe mimi nipishe baba. Nipishe baba na nimezanda kupumzika.
Kachote maji.
Pishe nipishe nipishe. Nipisheni nyinyi hapa, mimi nataka kulala bwana, nipisheni hapa, mnipigie kelele hapa. Ngoja kwanza. Nakufungulia mteja mfalme. Nimekuja hapa kwa ajili yako kufungulia malkia. Una kesi gani wewe binti? Na 200 iko wapi ya maji?
Yule mzee ni sambuvu wewe.
Eh, saa mbovu. Kwa hiyo naenda kuitengeneza itakuwa nzima. Hela 200 ya maji kwanza, nataka 200 ya maji. Iko wapi?
Mimi sio mimi anachota maji mwezi mzima.
Ah we. Mna mwezi mzima uchote mimi nakula nini? Wewe ndio unamwendekeza yule rasta wewe. Mwambie akakupe hela uje uchote maji hapa. Sana hela yule mtu. Mimi ndo na hela ya maji haya. Kama hivi mwanangu, chukua ndoo yako nenda nyumbani. Ondoka hapa.
Yaani wewe mzee umepagawa.
Nenda nyumbani bwana, toka bwana, nenda nyumbani.
Ovyo.
Nenda ndio, nenda nenda nenda, toka hapa, toka hamna maji hapa sasa. Maji kuja kuchota maji hapa.
Mzee wa mtaa kachoka kuishi mwenyewe, mke alimkimbia miaka imeenda kimya kimya yeye. Kila jioni kijiweni analia na bia mkononi, lakini moyo wake ukangukia singaro wa mitani. Mtoto wake na yeye kijana.
Baba shikamoo.
Marhaba, sasa hizi baba.
Salama.
Ndio. Mimi natoka kidogo bwana.
Tayari nimeshaona nimewaka. Au natoka lakini vipi mbona hujaniambia chochote maana
kuhusu
unatoka tu.
Natoka ndio. Sasa nitoke vipi?
Mimi nimezoea ukitoka hata kama bado nimelala unaacha hela pale mezani. Sasa unatoka.
Wewe Rango. Wewe usitaki kuniuzi mimi wewe. Niache hela wewe mke wangu mimi. Wewe baba mzima unashinda kwenda kutafuta hela wewe.
Sasa mzee mbona unafika mbali?
Unafika mbali ndio nini sasa? Wewe niambia niache hela ya meza ya wewe mimi na mke wangu wewe.
Wewe mtu mzima, una watoto, kazi yako wewe kutembea tembea na watoto wadogo tu hawa, mara kaingia huyu, mara kaingia huyu. Haya, haya leo ni hela kula. Wewe kata rasta hizi rasta hizi ujue ndio tambi hivi. Kanunua mafuta kange ule leo. Mimi sina hela kula hapa.